Tutakuwa na kipindi kimoja mpaka saa 6 na dakika chache. Naomba tufungue kitabu cha Ezra. Nilianza msingi wa kitabu cha Ezra mwaka 2000, nikafundisha 2000. Mara baada ya mafundisho hayo kidogo tu ugonjwa wa korona ukatokea, ukavuruga sana ratiba yangu, kwa sababu 2000 kumekuwa na korona, 2020 kumekuwa na korona, 2021 tumepambana pia na korona, lakini mwaka 2020 na ngapi na mbili Bwana ametupa neema. Sasa kumefunguka, hakuna mtu anavaa barakoa, hakuna mtu anaogopa korona tena. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi niwapongeze kwa sababu kanisa pia limeomba sana na serikali pia imefanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana, watu wanatibiwa, na Mungu ameturehemu. Kwa hiyo tumepata nafasi hii tena ya kufanya huduma kwa uhuru zaidi. Hata kama mambo yalikuwa yanafanyika, lakini yalikuwa hayafanyiki kwa uhuru sana. Watu walikuwa na mashaka mashaka, wanakaa pamoja huko na wasiwasi, sijui mwenzangu ana corona huyu, huku anaamini. Lakini sasa Mungu ametufungua, tumekuwa huru kabisa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu aliweka moyoni mwangu, na hayo ndio maono ya kanisa la FPCT. Na nimesikia moyoni mwangu ni sasa kwa kipindi kilichobaki 2022, 2023, 2024, kabla ya uchaguzi, hayo mambo niyakumbushe na kuyasimamia, ili yale matukio makubwa ambayo Mungu amelikusudia dhehebu letu la FPCT Bwana ayatimize. Nasema Bwana ayatimize. Pamoja na kuvutwa kidogo 2020, 2021, lakini bado nimeona kabisa kutoka moyoni mwangu Bwana akithibitisha. Na kwa sababu ni Bwana, nataka kurudi pale pale ambapo Mungu alinisaidia kunipa maono, nikaieleza kamati kuu, nikaieleza halmashauri kuu, nikawaeleza watumishi wa Mungu, maaskofu. Na baadaye sasa vurugu ya corona ya 2020, 2021 ikafanya kidogo ni kama tumevutwa kwa nyuma, lakini tunaanza tena, tunaendelea kutoka pale, ili Wakristo wote, watumishi wote katika kila ngazi wajue maono tulionayo. Wakiyajua maono tulionayo, watakuwa na uwezo wa kusimama na maono yao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Maono ni kitu gani? Maono ni mambo ambayo watu wanayaona kwa mbele, halafu wanasimama kusimama na yale maono. Kunakuwa na changamoto katika maono, lakini kama maono yametoka kwa Mungu, ni lazima maono yatimie. Nasema lazima maono yatimie. Yanaweza yakakutana na misukosuko tu yale maono, lakini sio kwamba hayatatimia. Yusufu aliota ndoto, akawaambia ndugu zake, ndugu zake wakamletea shida. Akamwambia baba na mama na ndugu zake wakamletea shida kwamba hayo maono, hizo ndoto hatuzikubali, lakini yeye akazishikilia kwa sababu zilikuwa ni ndoto ambazo Mungu alimuonyesha. Wakamchukua ndugu yule wakamtupa kwenye shimo. Baadaye wao wenyewe wakamtoa kwenye shimo, wakamuuza akaenda Misri, akafungwa gerezani, akatolewa akaenda ikulu, akarudi, maono na ndoto zikatimia. Kwa hiyo ndoto au maono yanaweza yakapata msukosuko mahali fulani, lakini yakiwa yametoka kwa Mungu na mwenye maono na wenye maono wakayajua wakayasimamia, lazima Mungu atimize. Nasema lazima Mungu atimize. Na hiyo nasikia ujasiri sana, kama ambavyo askofu mtarajiwa alivyosema, jimbo la Ilongero kwangu ni limbuko. Na kwa sababu ni limbuko, hiyo ni historia, haitaondolewa, iko pale pale, kwamba baada ya kuitwa katika nafasi hii, jimbo la kwanza katika utumishi wa kuwa askofu mkuu nililofungua ni wapi? Ilongero. Na kama ndio jimbo la kwanza, basi hilo linapaswa haya maono yashibishwe sana. Haleluya! Ninyi mkiyaelewa, watumishi wa Mungu hapo wakiyaelewa, wanayabeba sasa, wanayapeleka kwenye makanisa ya mahali, wanawafundisha makanisa ya mahali, wanawafundisha kwenye parish, parish wanafundisha kwenye tawi, alafu tunakuwa tuna lugha moja na usemi mmoja, tunaingia kwenye utekelezaji.
Roho Mtakatifu anashuka, anathibitisha, Mungu anatia saini, Yesu anatenda miujiza. Hayo ndiyo ambayo ninataka niyazungumze sana. Tufungue kitabu cha Ezra, kitabu cha Ezra wenye Biblia, kitabu cha Ezra sura ya 10 mstari wa 4. Sura ya 10 mstari wa 4. Kitabu cha Ezra vinafuatana na Ayubu na Esta, Nehemia. Hapo ndio kunakuwa na kitabu cha Ezra. Ayubu, Esta, Nehemia, Ezra anakuwa yuko hapo katikati. Hapo mwanzoni kabisa Ezra ndio anakuwepo. Inafuatana kutoka Ezra unakwenda moja kwa moja Nehemia, na unafuata vitabu vinavyofuata. Hapo ndio maono yetu yalipo. Mstari wa 4 Biblia inasema hivi. Mstari wa 4 Biblia inasema hivi: Inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe, na sisi tuko pamoja nawe. Uwe na moyo mkuu ukaitende. Inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe, na sisi tuko pamoja nawe, ukaitende. Kitabu cha Ezra sura ya 10 mstari wa 4. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Huyu Ezra ambaye nimemfundisha na ninarudia kufundisha tena, alikuwa anatoka katika ukoo wa kikuhani, na wakati huo alikuwa wametumwa wako. Haya ndio maono ambayo Mungu alinipatia baada ya kuchaguliwa, na maono haya nikashirikisha kamati kuu, halmashauri kuu, nikashirikisha watu wa idara na taasisi, nikashirikisha pia majimbo, nikapita kwenye majimbo nikashirikisha. Lakini kama nilivyosema, kwa sababu ya corona 2020 2021 sikupata mwanya wa kutosha sana kushirikisha haya mambo, lakini namshukuru Mungu kwamba mambo haya baadhi ya watu wakawa wanayaelewa. Lakini kama nilivyosema tangu mwanzo, haya ndio maono yetu, yanasimamia na injili kamili ya Kristo. Lete mamilioni ya watu kwa nani? Kwa Yesu. Hii ni kauli mbiu ambayo tunaimba kila siku, tunaisema kila siku. Ina mambo mengi katika maono yetu haya. Kwanza, kama kanisa la FPCT, ninyi ni viongozi mlioko mahali hapa, tunapaswa kuhubiri injili kamili. Amen. Tunapaswa kuhubiri injili kamili, sio injili ambayo imegoshiwa, sio injili ambayo imechanganywa, sio injili yenye hila. Tunapaswa kuhubiri injili kamili ili tulete mamilioni kwa nani? Kwa Yesu, sio kwa FPCT. Mamilioni ya watu yapelekwe kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Sasa for you ndio maono yetu, kwa sababu hapo mwanzo wa mwaka 2020 na 21 watu walikuwa wanafikiri labda haya maono ni ya askofu, na wengine ambao hawakuelewa vizuri wakapita pita kwenye mitaa na kuambia watu haya ni maono ya nani? Ya askofu. Askofu ametuletea maono yake, kwa hiyo muyaangalie sana. Kwa hiyo yakapata upingamizi kidogo, kama vile Yusufu alivyokutana na upingamizi. Lakini niliwaambia pamoja na upingamizi ambao Yusufu alikutana nao, bado yale maono na zile ndoto zilitimia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ninasikia ujasiri sasa kuyaeleza haya ndio maono yetu, na maono haya yanatoka kwenye ule mpango mkakati ambao tulikaa mwaka 2013 kule Tabora, tukapanga mkakati wa miaka 10, 2014 mpaka 2024. Lakini maono hayo yalipata kufafanuliwa kwa sehemu, Na yakatimizwa kwa sehemu chini ya uongozi uliopita, na mimi nilikuwa mmojawapo. Lakini Bwana aliponiita sasa, akanionyesha na mimi hayo hayo maono ya mpango mkakati kwa namna rahisi sana, ili watu waweze kuyaelewa, kwa sababu maono yasipoeleweka pia yanakuwa magumu kutekelezeka. Bwana Yesu apewe sifa. Anaposema Yusufu, nimeona mganda wangu umesimama, miganda yenu 11 imeinama, yalikuwa ni mambo ambayo yalitafsirika kirahisi sana kwa wale ndugu zake, isipokuwa ndugu zake pasipokujua wakawa wanapambana na yale maono, wakawa wanajaribu kumpinga, na wakasema tutamuua huyu ili tuone kama ndoto zake zitatimia. Na wakajaribu kutafuta kila njia za kumuua, lakini Mungu wa rehema aliyetoa maono yale, aliyetoa ndoto zile, alihakikisha amelinda na kutunza uhai wa Yusufu mpaka maono yakatimia. Wakati maono haya wengine walipokuwa wanajaribu kuyapinga na kuyapinga, nikawa nakumbuka vile kumbe maono yanapopingwa si sababu ya kuyaua, ni kwa sababu ya kutafuta mpenyo au njia ya kufanya maono yatimie. Haleluya! Wasingelimuuza Misri, Yusufu asingetimiza yale maono. Kwa hiyo kumbe saa nyingine unapopitia changamoto, kumbe Mungu anataka alete kitu chema. Niwaambie watumishi wa Mungu, changamoto zote mnazopitia msiogope, Mungu anataka kuleta kitu chema ili jimbo la Ilongero liwe imara. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mchungaji mmoja rafiki yangu anaitwa Zakaria kule Kigoma, kama mnamfahamu wengine, mchungaji wa kanisa la Mwanga. Wewe unatoka Kigoma, Kakonko, lakini unafahamu mchungaji wa Mwanga Zakaria amepata shida, ameumwa yeye na mke wake mwaka jana Januari mpaka mwezi wa 5 nadhani alikuwa yuko hospitalini India, matibabu makubwa ya gharama kubwa, na ilikuwa ananusurika kufa. Nimemtia moyo na watu wa Kigoma wamemtia moyo, tumeomba pamoja naye. Unajua yeye aliingia lile kanisa ambalo alikuweko Gwimo, na yule Gwimo alifariki kwenye kanisa lile. Mawazo ya watu wengine wachache wakasema kama Gwimo alivyokwenda akarudi na sanduku, na yeye atakwenda atarudi na sanduku, japo hawakuwa wengi. Lakini nilimwambia mchungaji, hayo maneno yasikutishe, yasikuvunje moyo. Nasimama hapa leo na kukuambia, na wewe unanisikia, kama kuna changamoto unapitia, wewe ni kiongozi, hizo changamoto zisikuvunje moyo. Simama imara. Bwana anayajua mapito yako. Anasema sitakupungukia, nitakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Yule mchungaji amepitia changamoto kubwa sana. Tumeomba Mungu hajapona. Muhimbili wamesema hapa Tanzania hakuna tiba ya kukuponya. Hata ukienda Nairobi hakuna tiba. Sijui labda India. Ameenda India, gharama kubwa. Watu wa Mwanga, watu wa Kigoma wamechanga milioni za pesa. Operation moja tu inakwenda milioni 5, moja tu. Na anaambiwa kuna operation zaidi ya 4, uchunguzi, malazi ya siku moja, siku moja 150,000 kwa siku. Yuko kule miezi zaidi ya 4. Imagine vitu kama hivi. Unaweza kukata tamaa ukasema ni afadhali nife kuliko kulitesa kanisa. Lakini Mungu amemsaidia, amerudi. Kwa nini nimesema hivi? Nimeongea naye asubuhi ya leo. Ananiambia, mchungaji, nimeona nikusalimie leo. Uko wapi? Nikamwambia niko Ilongero. Tukaongea naye, tukaweka vizuri. Akaniambia napenda kukuambia uniombee. Nikasema nini? Akaniambia jambo la kwanza. La pili akasema nimepata mwaliko na nimepata tiketi, na tiketi yangu ni ya ajabu. Nimepata visa ya mwaka mzima kwenda Marekani. Mwaka mzima visa nimeandikiwa, na ninakwenda kwenye mkutano, nitakuwa huko wiki 2 zijazo. Kwa hiyo naomba mchungaji uniombee. Nikamwambia ndio maana shetani alikupiga vita uonekane utakufa, kumbe kuna mambo mazuri yako mbele yako. Niwaambie Ilongero, changamoto mlizokutana nazo, mambo mazuri yanakuja Ilongero. Haleluya! Bwana atainua injili, atainua huduma ya umisheni na uinjilisti. Bwana atawainua viongozi wa sifa na muziki. Bwana atawainua viongozi wa WW. Bwana atawainua wakina mama wachungaji. Bwana atawainua wachungaji wa makanisa ya mahali. Bwana atapanua kanisa na jimbo la Ilongero. Mungu wetu apewe sifa.
Mungu hakukosea ninyi muwe jimbo, hakukosea. Hizi zilizopita ni changamoto. Hata mnayoona yanatokea tokea kwenye jimbo ni changamoto, ili maono ya jimbo yakae sawa sawa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo huyu Ezra ambaye mimi nilipata maono na ujumbe kutoka kwake, kutoka Mungu, huyu Ezra alikuwa katika ukoo wa kikuhani. Na wakati wa katika ukoo wa kikuhani walikuwa wako mateka Babylon, wako mateka. Na wakiwa katika umateka ule, huyo Ezra akawa anatafakari sana juu ya Mungu wa Israeli, ya kwamba tutatokaje huku utumwani? Kwa nini sisi tunakaa huku utumwani kwa kipindi chote? Na mimi natamani watumishi wa FPCT, wakina mama, vijana, wazee, tuwe tunatamani kutoka utumwani. Unajua kutoka utumwani, mara utumwa wa kwanza Yesu ametutoa kutoka vifungo vya giza. Maandiko yanasema ametuhamisha kutoka nguvu za giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, si ndio? Lakini wakati mwingine tunakutana na changamoto za utumwa fulani fulani ambao kuna watu wengine wamezoea, wanaona ni sawasawa. Mimi napenda na natamani kuweka moyo huu kwa viongozi na kwa wachungaji na kwa watumishi wa Mungu. Ukiona kuna mambo kama hayajakaa sawasawa, usitamani mambo yakae. Jaribu kutafuta kila njia ya kutatua. Ikishindikana, ni afadhali ufe wakati unajaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Usiache kujaribu, jaribu kwa kila njia ili tutoke mahali fulani. Sio kufika mahali kukata tamaa tu, kidogo umekata tamaa, kidogo umekata tamaa. Hapana. Natamani Mungu anisaidie miaka iliyobakia nizidi kuyaeleza haya maono, tupate wa FPCT ambao wanasimama bila kukata tamaa. Nasema wanasimama bila kukata tamaa. Sitamani kuona wa FPCT hasa viongozi wanaokatakata tamaa. Huyu Ezra yuko utumwani na anajaribu kufikiri hapa utumwani itakakaaje? Nisikilize vizuri, itakakaaje? Na wakati huo anasumbuka moyoni mwake, ndipo akaamua kufanya mambo ya muhimu sana. Sura ya 7 ya kitabu cha Ezra. Sura ya 7 ya kitabu cha Ezra mstari wake wa 10. Kwa maana huyo Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kutafuta sheria ya Bwana na kuitenda na kufundisha maagizo na hukumu katika Israeli. Unasikia maneno haya? Kwa maana huyo Ezra aliuelekeza moyo wake, kwa maana huyo Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana. Jambo la kwanza la Ezra kabla hawajatoka katika nchi ya utumwa, aliuelekeza moyo wake kutafuta sheria ya Bwana. Maana yake ni Ezra alijua Mungu wa baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Jehova aliyewahi kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, katika utumwa ule, akawaahidi kuwaingiza katika nchi ya ahadi. Yule Mungu alifanya hivyo, lakini baba zetu wakakosea, tukatupwa tena Babeli utumwani. Sasa inakaaje? Tutaendelea kukaa huku huku? Ndio maana Biblia inasema akauelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana, yaani kuangalia mausia ya Mungu, kuangalia Mungu anataka nini, ili yamkini ikimpendeza Mungu basi Mungu awatoe katika nchi ile ya utumwa. Akaelekeza moyo wake. Na mimi nawaambia watumishi wa Mungu, tukielekeza mioyo yetu kuitafuta sheria ya Bwana, kutafuta mapenzi ya Mungu, kutafuta ukuu wake Mungu, kutafuta ya kwamba Mungu pasipo yeye hatuwezi lolote, kutafuta Roho wa Bwana ambaye ni msaidizi wetu, kutafuta mioyo yetu kuelekea pamoja na Bwana. Huyu Mungu ninayehubiri mchana huu na kufundisha kwenu hajashindwa na hatashindwa hata siku moja. Mungu wetu apewe sifa. Alipojua haya ndiyo mapenzi ya Mungu, alipojua hii ndiyo sheria ya Bwana, jambo la pili Biblia inasema akaitenda ile sheria. Yaani yeye akafanana nayo, akafanya vile Mungu anavyotaka, akiwa katika nchi ya utumwa, akiwa katika nchi ya mateso. Yaani katika hali yoyote mbaya, hali yoyote ngumu, hali yoyote ya kukatisha tamaa, Ezra akasimama pamoja na Mungu kutenda. Nini maana yake? Ukiwa umeelekeza moyo wako kwa Bwana, ukaitafuta sheria ya Bwana, alafu ile sheria ya Bwana ukaitenda, maana yake hata unapokuwa mahali pagumu kiasi gani, akili zako zote zinahamishwa, wewe huoni ule ugumu unaoonekana kwa macho haya, unamuona Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, Mungu anayetenda maajabu. Haleluya! Ndiyo maana akiwa utumwani anatafuta sheria ya Bwana. Anaona Mungu mbona alisema hivi? Mungu wangu yuko namna hii. Bwana wewe unaweza kutusaidia. Wewe ni Mungu. Imeandikwa katika Isaya, wakati Isaya anatoa unabii wa kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Anasema hivi Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana alifunuliwa nani? Alikuwa mbele zake kama mche mororo katikati ya nchi kavu. Yaani katika hali ya ukavu bado alikuwa anaonekana kama mche mororo. Yaani hata katika hali ya changamoto na mateso bado unasimama na kutenda sheria ya Bwana na kumwambia Bwana wewe ni mwema. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yaani Mungu wetu huyu tukishaelekeza mioyo yetu tukishaielekeza kwake, maana yake tukamtambua, hakuna cha kutukatisha tamaa. Hakuna. Nimejifunza kwa miaka hii mitatu sasa, kwa changamoto ambazo nimekutana nazo, na kweli zilikuwa zinataka kuonyesha kunikatisha tamaa, lakini kwa neema ya Bwana ninapokumbuka kumbe hata katika nchi ya utumwa Bwana yupo, nikasikia kutiwa nguvu kabisa. Haleluya, kabisa kabisa. Ndio maana nataka niwaambie, for you ni maono yetu FPCT. Mtu asiwadanganye wala asiwatoe hapo. Ukienda kwenye mpango mkakati utakuta unaelezewa masuala ya umisheni na uinjilisti, kwamba itakapofika mwaka wa 2024 kanisa la FPCT liwe na washirika milioni 2. Sasa si ndio mpango huo? Hawa milioni 2 tutawapataje? Lazima tuweke mikakati, tuweke mipango kwamba watu wanajihusishaje kuhakikisha wanawaleta watu kwa nani? Hatutawaleta watu kwa Yesu kwa kusema tu injili kamili ya Kristo, leta mamilioni ya watu kwa Yesu. Hiyo ni slogan. Hiyo ni hamasa. Tunatoka zaidi ya hamasa. Tunaona tunafanyaje sasa? Tunawaletaje hawa mamilioni ya watu kwa Yesu? Tunatakiwa tumlingane Bwana. Tuelekeze mioyo yetu kwa Bwana. Tunaanza kuwaombea hao watenda dhambi. Mungu tusaidie. Fungua mioyo ya watu wa Ilongero, fungua mioyo ya watu wa Neria, fungua mioyo ya watu wa Ikunki, fungua mioyo ya watu wa sasa sijui majina yao, majina yote mnayoyafahamu. Mnaanza kuelekeza moyo, mnaanza kupeleka kwa Bwana. Bwana wafungue, Bwana wafungue, kuanzia Januari wafungue. Ndio maana Yesu ulikuja msalabani kwa ajili yao. Wewe Yesu kumwaga damu yako kwa hasara, wafungue kwa makabila yao, wafungue kwa dini zao, wafungue kwa mizimu yao. Baba wafungue. Wakati mnaendelea kufanya hivyo, kuelekeza mioyo yenu kwa Bwana, mnakuja kuitenda sheria ya Bwana. Watafunguliwaje pasipo kuambiwa? Mnachukua hatua za kwenda kuambia yale mamilioni ya watu kwa Yesu tuliyoyakusudia yatakuja kwa njia hiyo. Tunaelewana wa FPCT wenzangu? Ndio maana Bwana akanionyesha namba 1, umisheni na nini? Na uinjilisti. Idara ya kina mama kwenye tawi wanaweza wakakutana na mchungaji wa tawi lile. Idara ya kina mama Kanisa, kwenye parishi wanaweza kukutana kama wao, wakamwambia mchungaji, sisi kama idara ya kina mama tunataka tufanye mkutano wa injili wa siku 3. Tumeomba, tumefunga, na mhubiri hata toka Shinyanga, na mhubiri hata toka Dodoma, na mhubiri hata toka Mwanza. Katikati yetu mama moja anasimama atahubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Mtaona moto utakavyowaka. Kwanza wamama wa parishi hiyo, wamama wa tawi hilo, na kwenye mji huo watasema ngoja tukamuone leo mama wa Kinyaturu, mama wa Kinyiramba atakavyokuwa anasema hapa mbele. Na wewe mama unafunga kanga vizuri kwenye kiuno, unafunga kama ni kilemba chako vizuri, usiwe na maneno mengi, waambie Yesu anaokoa. Yesu ni mzuri. Yesu aliokoa maisha yangu, anaweza kukuokoa, anaweza kukutoa kwenye shida na mateso. Wala usiuze maji, wala usiuze chumvi, wala usiuze mafuta, muuze Yesu katikati ya watu na Yesu atawaleta. Huo moto ukiwaka kwenye jimbo la Ilongero, kwenye makanisa ya mahali yakawaka huo moto, hao ni wakina mama. Unaonaje vijana nao kwenye idara yao nao wakawasha moto? Unafikiri mambo yatakuwaje? Unaonaje sifa na muziki nao wakawasha moto, mambo yatakuwaje? Unaonaje wenye idara injili na misheni wao nao wakawasha moto, mambo yatakuwaje? Unaonaje sasa ikifika kwenye jimbo, hakuna mtu atakayetazama, watasema watu wale walioupindua ulimwengu wamekuja Ilongero. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hayo ndio Mungu ameniambia nihimize watumishi wa kanisa la FPCT ili tufanye lile kusudi la Mungu. Moyo wa Mungu uko kwenye umisheni na uinjilisti. Ukitaka kumgusa Mungu, shughulika na mambo ya umisheni na uinjilisti. Kuna misheni ya nje, lakini kuna umisheni wa ndani kwa ndani. Tunaangalia wapi kijiji hakijafunguliwa, wapi watu fulani hawajaokolewa. Haya yanakuwa ndani yetu. Huyu bwana Ezra akauelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana. Jambo la pili, alipoipata ile sheria ya Bwana akaitenda. Haleluya. Akaitenda, akafanya vile sheria inavyosema. Ni kosa kubwa sana Wakristo leo kuwa Mkristo kanisani, lakini ukipita mtaani wewe sio Mkristo. Ni kosa kubwa, kosa kubwa. Wewe Mkristo, wewe mwimbaji, wewe FPCT, nenda na sheria ya Bwana ilivyo, nenda na ule wokovu Yesu aliyokuokoa. Tukianzia sisi viongozi wenyewe. Saizi wewe unaonekana umeokoka au madhabahuni unaonekana mzuri, lakini ukiachwa kwenye kona unafanya mambo ya ajabu. Tutaufunga umisheni na uinjilisti. Watu hawataamini injili yetu, kwa sababu injili lazima uitende. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwaambia watu wacheni dhambi, Yesu anaokoa, wewe mwenyewe huo ulishaachishwa na Yesu. Sio wewe unasema haya ukiwa kwenye watu wa Mungu, lakini ukitoka hapo tofauti unakuwa mtu mwingine kabisa. Ndio tunafanya injili haiendi, kwa sababu hatutendi yale ambayo Bwana anataka tutende. Ezra akaitenda sheria ya Bwana, akaifanyia kazi, akasema kile alichokijifunza ndicho alichokisema, kile alichokijifunza na kukisema ndicho alichokitenda. Kwa sababu tuna changamoto kubwa sana sana. Kundi la watumishi wa Mungu wengi wao ni mafundi wa kusema, si mafundi wa kutenda. Nilifika mahali fulani, mtu mmoja akaniambia, na huyo pia ameokoka. Nikamwambia kwa nini ameokoka? Ni mwenzetu. Akaniambia na huyo ni mwenzenu pia. Nikamwambia eh. Akasema kama ni hivyo basi hakuna kuokoka. Unajua tafsiri yake ni nini? Unajua tafsiri yake ni nini? Maana yake wale watu wa nje wamemuona jinsi alivyo. Ndio maana Biblia inasema sisi ni barua inayosomwa na watu wote. Yaani haihitaji hata kusema, ukipita tu akishajua wewe ni mtu wa mwelekeo wako Bwana, tayari umeshasomwa. Kwa hiyo kile unachokifanya wewe ni barua.
Ukipita mahali fulani wewe ni barua. Yaani wanajua kabisa huyu ni Mkristo, huyu ameokoka. Watu wengine pia wanaweza wakaokoka kwa kufuata tu vile sisi tunavyofuata yale matendo, ile sheria ya Bwana na kusimama kwayo. Tuna kesi kubwa leo serikalini pia. Sasa mimi ni askofu, nafahamu mambo mengi kubwa, mpaka viongozi wa serikali wanatuuliza, sasa wachungaji, maaskofu, mnatufanyia nini? Tunategemea kutoka kwenu, ninyi ndio mnafanya mambo kama haya. Sasa mtatuambia nini? Tunasikia aibu kwa sababu kile ambacho wanaonekana ndivyo, kumbe sivyo. Tunahitaji tumuombe Mungu sana, hasa maombi ya siku 40 mwaka kesho. Hebu tujitahidi kumuomba Mungu sana. Kanisa liko mahali pabaya, kwa sababu hata injili inayopelekwa sio ile, sio ile. Mtu mmoja wa serikali juzi akaniuliza, akaniambia, mchungaji, nimekufuatilia sana kwa miaka mingi, ninakufahamu sana, sijaona umebadilisha injili. Mbona sasa mnadanganya watu? Unajua, akikosea mtu mmoja wa Ilongero mnaonekana ni wote wa Ilongero, si ndio? Kumbe sio wote wa Ilongero mlivyo. Akikosea mhubiri mmoja, askofu mmoja, mnaonekana maaskofu wote. Sasa mbona mnatesa watu alafu mnawadanganya? Nchi yetu bado tunataka kujikomboa kutoka kwenye umaskini. Ninyi mnawaambia watu mtabarikiwa tu, mkichukua maji mtabarikiwa, mkichukua chumvi mtabarikiwa, mkichukua mafuta ya upako mtabarikiwa, mtakuwa na pesa. Mnafanyaje askofu? Hebu tuambieni, kama mkifanikiwa hivyo hii nchi zitaenda mbali. Kaambia hapana, huo ni utapeli. Huo ni nini? Ni utapeli. Biblia inasema Bwana atabariki kazi za mikono yako. Ndio Biblia inasema. Biblia inasema asiyefanya kazi kula anasifanya nini? Asile. Itakuwaje wewe ukae unaomba tu kwa sababu una chupa ya mafuta, una chupa ya maji ya upako, basi haya maji ya upako yanakufungulia tu njia, yanakupa baiskeli, yanakupa pikipiki, yanakupa magari. Huo ni ushirikina. Hakuna injili ya namna hiyo. Na namuona mtu ambaye ananunua maji, ananunua chumvi, ananunua mafuta ili afanikiwe, abarikiwe, huyo namuona amepungukiwa na akili. Yesu Kristo ndiye Bwana, ndiye Mwokozi, ndiye msaada wa maisha yako. Yule mtu wa serikali aliniuliza maswali ya askofu, kwa nini mnaruhusu mambo yanafanyika namna hii? Nikamwambia hatukuruhusu, nchi yetu haina dini, lakini serikali yetu haina dini, ila raia zake wana dini zao. Sasa kwa sababu hiyo kila dini inaamka, kila mhubiri anaamka, anafanya anavyotaka. Mimi siwezi kuwahubiria watu kwamba nitakupa maji haya ya ambayo yanauzwa shilingi 500, nikwambie uyanunue kwa shilingi 5,000 ili yawe maji ya baraka. Hakuna hayo maneno ya namna hiyo kwenye Biblia. Sasa inabidi tuanze kuwaeleza, lakini hayo mambo yameenea. Wako wapi wamama? Wako wapi vijana? Wako wapi wa FPCT watakaobeba umisheni na injili kamili? Hawa watu wanatafutwa leo kwa sababu wakorofi wamejaa, wamekuwa wengi. Mungu wetu apewe sifa. Hakuna habari ya namna hiyo. Wala usije ukadanganywa na mtu. Usije ukanunua kitambaa sema kitambaa cha upako, hakuna hiyo. Mhubiri mmoja anacheza ni challenge, sema huyo askofu anaona wivu. Naona wivu wa nini? Naona wivu wakati mnadanganya watu. Na watu wetu pia kwa sababu ya kutokujua wanadanganyika. Wapi uliona Yesu anauza vitambaa? Ni wapi uliwahi kuona? Wapi kwenye Biblia uliona Yesu anauza maji? Ni wapi uliwahi kuona? Yesu alitamka mwenyewe akasema, mmepewa bure, toeni bure. Sasa wewe unaleta biashara ya kuuza hapa ni kutoka wapi? Petro alipokutana na yule kiwete kwenye mlango mzuri, alimwambia tutazame sisi, akaangalia akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Petro akamwambia, sina maji ya upako, sina vitambaa vya upako, sina chumvi ya upako, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Hiyo ndio injili. Mungu wetu apewe sifa. Nasema Mungu wetu apewe sifa.
Ninawaomba wa FPCT wa Ilongero muipokee injili hiyo katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu apewe sifa. Yesu huyu ninayewahubiria habari zake alifananishwa na vitu vingi sana. Hata aliwauliza wanafunzi wake, huko mnakotembea tembea watu huninena mimi kuwa nani? Wengine wakamwambia mmoja wa manabii, wengine wakamwambia Elia, wengine wakamwambia Yohana Mbatizaji. Na akasema, na ninyi mnaninena mimi kuwa nani? Petro akapata neema, akasema wewe ni Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema nyama na damu havikukufunulia hili. Natamani wahubiri na Wakristo wote wafunuliwe ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Hiyo sio mafunuo ya kawaida, mpaka yatoke kwa Mungu. Sasa Yesu alipokuwa anatajwa kama maji, ni kweli kabisa Yesu alifananishwa ni kama maji, lakini Yesu ni maji yaliyo hai, maji yanayoponya, maji yanayofungua, sio maji ya Kilimanjaro haya ya marehemu mengi, hapana. Alifananishwa na jiwe, alifananishwa na mwamba. Ni kweli Yesu ni mwamba imara usiotikisika. Kwa hiyo yeye alifananishwa tu. Sasa mtu asituletee yale mafananisho akataka kutuonyesha kwamba Yesu ni maji ya upako. Maono yetu ni umisheni na uinjilisti. Tunapotenda yale yanayotupasa kutenda kama Wakristo tuliozaliwa mara ya pili, tunakuja na maono namba 2, tunakuwa waadilifu na watu gani? Na waaminifu. Full stop. Tukishapata Wakristo ambao ni waadilifu, Wakristo ambao ni waaminifu, mbingu ni za kwao. Nasema mbingu ni za kwao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini tukiwapata wanahubiri injili, wanaufanya umisheni, ila sio waadilifu na waaminifu, tumeanguka mtihani. Sasa utakataa uadilifu na uaminifu, sio maono kutoka mbinguni? Si Yesu alisema ukiwa mwaminifu katika jambo lililo dogo, nitakuweka katika jambo lililo kubwa. Maana yake ukikosa uaminifu na uadilifu umepoteza. Sasa hayo ni maono ya kutoka kwa Mungu, ndio maono yetu ya FPCT. Tusije tukapoteza watu. Sasa wengi wanarudi kwa FPCT, hata kama hatutaki warudi kwa FPCT, tunataka warudi kwa Yesu. Wanaona kuna dhehebu mojawapo linasimamia maneno ya Mungu sahihi. Sasa huyu Ezra akauelekeza moyo wake kutafuta sheria ya Bwana, lakini si hivyo, akaitenda ile sheria. Jambo la tatu, akawaambia au akawafundisha, mstari ule wa 10, na kuwafundisha maagizo na hukumu katika Israeli. Sasa akawa na uwezo wa kuwafundisha maagizo na hukumu katika Israeli. Huyo nani? Ezra. Kwa sababu yeye mwenyewe ameelekeza moyo wake kwa Bwana. Yeye mwenyewe ameitenda ile sheria ya Bwana. Sasa yeye mwenyewe sasa anawaelekeza watu yale maagizo na sheria ya Bwana kwamba jamani, sheria ya Bwana ni hii, maagizo ya Bwana ni haya. Ninyi ni viongozi, Mungu amewachagua mahali hapa. Kuna wachungaji viongozi hapa, kuna wachungaji wa maparish, kuna wachungaji wa matawi, kuna viongozi wa idara na taasisi mko hapa, kuna mashemasi mko mahali hapa. Mko katika nafasi ya namna hiyo kuelewa yale maono yetu, yale maono kutoka kwa Mungu. Mpango wa Mungu kuliacha dhehebu la FPCT, kuacha madhehebu hapa duniani ni kwa ajili ya umisheni na uinjilisti. Lakini hao wanaokuwa wamisheni na wainjilisti, jambo la pili, maono yetu na maono ya kimungu, wawe waadilifu na waaminifu. Tukiona watu wanayumba kutoka kwenye uadilifu na uaminifu, basi tunakosa kanisa lenye nguvu, tunakosa washirika wenye nguvu. Uadilifu katika maisha yako binafsi, wewe na Mungu kama kiongozi na kama Mkristo. Tuache kwenye uongozi, na kama Mkristo.
Kristo uendaye mbinguni. Unakuwa mwadilifu kwa mambo yote yote ya maisha yako. Unaona haya hayanipasi mimi kufanya, Yesu ameniokoa. Tuna kesi nyingi sana za watumishi wengi wa siku za leo wamepoteza uadilifu katika maisha yao, wamepoteza uadilifu. Wewe usikubali kupoteza uadilifu. Tunapozungumzia uadilifu na uaminifu, unaendana na mambo yote pamoja na kuheshimiana. Huo ni uaminifu na uadilifu. Unakuwa mwadilifu. Bwana Yesu apewe sifa. Makamu askofu mstaafu na aliyekuwa askofu wetu wa jimbo la Singida wakati ule, si angeweza kuona sasa hawa wanaendelea na shughuli zao, kwanza mimi nimewalea wote, nimewahusika nao. Angeenda kukaa nyumbani. Kwanza mama ni mgonjwa, angeenda zake nyumbani, sema endeleeni tu. Uadilifu pia ni pamoja na kumcha Mungu, unyenyekevu. Bwana Yesu apewe sifa. Hapana, unakuwa mwadilifu, unakuwa mnyenyekevu. Wewe ni kiongozi, hiyo ni nafasi yako katika kanisa la FPCT, lakini na mbele za Mungu. Tunasomaje kuhusu habari za Yesu? Anasema njooni kwangu, jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu. Unapomkuta kiongozi yoyote katika nafasi yote anakuwa ni mkiburi, anajeuri, anajibu kama yuko kwenye chama cha Chadema na cha CCM. Sasa unaona huyu sio mwadilifu. Lazima kiongozi uwe mwadilifu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni kiongozi. Naposema uadilifu, naposema unyenyekevu, sisemi kudharauliwa. Yaani unaonyesha dhabiti wewe ni kiongozi. Tukiwa tuna kiongozi wa Injili na Misheni, tukikuona tunasema kweli huyu ni kiongozi wetu wa idara ya Injili na Misheni. Tukiwa na kiongozi wetu wa idara ya sifa na muziki, tunasema kweli huyu ni kiongozi wetu wa idara ya sifa na muziki. Tukiwa na kiongozi wetu wa idara ya kina mama, tunasema kweli huyu anaweza kutuongozea wakina mama tulionao. Tukiwa na kiongozi wetu mzee wa kanisa shemasi, tukiwa na kiongozi wetu tunajua huyu kweli ni shemasi, anajua ushemasi wake, anajua uzee wa kanisa. Tukiwa na mchungaji wa tawi tunasikia kweli huyu ni mchungaji wa tawi, huyu ni mchungaji wa parish, huyu ni mchungaji kiongozi. Lakini kama anakaa tu hajielewi, anafanya mambo yasiyoeleweka, tunakuwa na mashaka. Tunasema hapa kuna shida ya uadilifu. Mungu wetu apewe sifa. Kuna shida ya nini? Ya uadilifu. Hayo ndio maono yetu. Sasa kwenye ule mstari tuliosoma, Ezra anaambiwa inuka. Kwa nini anaambiwa inuka? Kwa nini Ezra anaambiwa inuka? Maana shughuli hii inakuhusu wewe. Inaonekana alifika mahali amevunjwa moyo, amevunjika moyo. Na hiyo ni moja ya viongozi, niwaambie wote mliokuwa hapa, hiyo ni moja ya viongozi. Mwenyekiti wa kina mama, wamama wengine kwa kutokujua wanaweza wakakuchambua wakakusema vya kutosha kabisa mpaka ukasikia kuvunjika moyo. Na najua mnakutana na hizo changamoto. Mama askofu mtarajiwa, mama katibu mtarajiwa. Mwingine anaona kwanza mama askofu asingekuwa huyu. Anajaribu kutafuta na mama askofu mwenzake mwingine, ndiye anafikiri angekuwa huyu. Anafikiri ndio mama katibu angekuwa huyu. Anafikiri ndio angekuwa mama naibu katibu. Mungu anapochagua mtu huwa ana majira na makusudi na wakati kwa kila jambo. Haleluya. Hata Idi Amin alipochaguliwa kule Uganda, mbingu zilikuwa zinajua. Zilikuwa zinajua. Wakati Waganda walikuwa wakorofi na walikuwa waasherati sana. Kwa hiyo Mungu akavumilia, akaona ngoja niwapatie chuma kitakachowanyoosha. Aliwanyoosha yule mwanamume. Alikuwa hana mchezo. Watu wakimwona anapita huko, kila mtu anakaa chini, mpaka wazungu walikaa chini kwa Idi Amin. Akaleta adabu kwa wakati wake. Mungu haletaki kiongozi bila makusudi. Analetaka kwa makusudi. Wewe usimkosoe Mungu kwamba yule angefaa kuwa mama askofu, huyu ndiye asingefaa. Wewe unamkosoa Mungu. Mungu ndiye aliyeleta watu kwa wakati. Akainyoosha. Sasa alipozidisha Maana Biblia pia inafundisha kiasi. Alipozidisha ndipo Mungu akamuondoa. Simeandikwa, nilikuweka kwa ghadhabu yangu nikakuondoa kwa hasira yangu. Si ndio alivyomweka Sauli, eh? Kwamba nimekuweka kwa ghadhabu na nimekuondoa kwa nini? Kwa hasira. Lakini kila kitu na kila jambo lina majira yake na wakati chini ya jua. Haleluya. Kwa nini wewe huna mtoto zeruzeru? Unafikiri huyo aliyezaa zeruzeru, unafikiri alikutana na mwanamume ambaye ni zeruzeru? Hapana, iliruhusiwa tu. Wewe apite kwako huyo zeruzeru ili Mungu akufundishe upendo. Utamchukia au utampenda? Ala. Si ni Mungu huyo? Si ni Mungu? Umeshangaa tu mtoto huyo amezaliwa, baba usimkatae, ni Mungu ameruhusu. Kuna mazeruzeru wengi sana. Wengi sana. Tena mmoja tulikuwa tuna mmoja anaitwa Tony, yule kijana alisomeshwa umoja hapo sekondari na FPCT. Akafanikiwa vizuri sana, lakini baadaye akaacha njia ya Bwana. Alikutwa amekufa Mwanza barabarani usiku. Sitaki kutaja mmoja na mwingine, lakini nafahamu wengi sana. Lakini tuna mwingine anayefahamika sana, anaonekana sana kwenye mambo ya michezo michezo, anaitwa Manara. Baba yake alikuwa mchezaji mzuri sana wa timu ya Yanga, Sunday Manara. Mama yake akazaa watoto wengine na akamzaa yule zeruzeru. Akisema yule mama wakati amemzaa alipata changamoto kubwa sana. Najua wale Wazaramo walipata changamoto kubwa sana. Lakini pasipo kujua yule mtoto leo yuko maisha ya juu. Bwana kama ni Mungu aliyembariki amembariki maisha. Mpaka baba yake Sunday Manara anajivunia kuwa na nani? Na Manara. Yaani anasema kabisa huyu mtoto wangu, lakini sijui alipozaliwa siku ile kama alikuwa na ujasiri. Sijui. Kwa hiyo ni kweli njia za Mungu hazifanyi nini? Hazichunguziki. Kwa hiyo usije ukamkosoa Mungu. Tutamkosoa mtu anapokwenda kinyume na mpango wa nani? Wa Mungu. Wewe leo mzima, mimi mzima natembea. Mwingine leo hana miguu ya kutembea. Unafikiri amekosea kwa Mungu? Hajakosea. Hajakosea. Mbingu zimeamua tu. Je, nikikuondolea miguu bado utaniamini? Au ulikuwa unanipenda kwa sababu una miguu? Unaona mambo ya Mungu? Imeandikwa ni heri kuingia mbinguni kigutu kuliko kuingia na miguu yote miwili ukakataliwa. Si imeandikwa namna hiyo? Kuna mambo Mungu anaweza akaruhusu tu, wewe ukiyaona nyamaza kimya, omba tu mbele za Mungu. Huwezi ukajua vile Mungu anafanya. Wewe unaweza ukapata jambo leo, mwingine hapati, na mpaka anaishia kwenye maisha yake. Lakini ni Mungu anayepanga na anayetaka kujaribu kuona, je, mtu huyo atang'ang'ana na mimi ama ataniacha? Uadilifu na nini? Na uaminifu. Nafundishaga maneno haya, nawaambia mtu, simsifu Mungu kwa sababu leo nina suruali, nina viatu, nina mahali pa kulala, nina nyumba, basi Mungu ni mwema. Yaani Mungu ni mwema niwe ninavyo, Mungu ni mwema niwe sinavyo. Yaani Mungu wetu hawi Mungu mwema kwa sababu mvua inanyesha. Mvua inanyesha, Mungu ni mwema. Mvua hainyeshi, anabaki kuwa mwema. Jina la Bwana Yesu libariki. Lakini ukiwa unayumba, isiponyesha Mungu hafai, ikinyesha ndio ni mwema, utapotea. Utapotea. Haleluya. Uaminifu na uadilifu. Sasa huyu ndugu akavunjika moyo. Akavunjika moyo. Lakini ukisoma mahali hapa utashangaa sana. So vimefika saa 6 dakika 2 na dakika 10 nimalize hapo. Kwa hiyo zimebakia 8. Huyu bwana nilichokisoma na Mungu aliponipa maono haya, cha ajabu alipovunjika moyo hakupita mtaani na kuambia watu, kwa kweli nimevunjika moyo, nimeteseka hao Waisraeli, nimekokota hao watu mpaka hapa wameniharibikia. Hakufanya hivyo.
Mwenyekiti wa sifa na muziki, unaona hawaji, unawaita kwenye mpango, wanatoa sababu, mimi sina nauli, sijui mvua ilinyesha. Kila unapowaita usije ukaanza kupita huko na kulalamika. Nenda mahali ambapo Mungu anakutana na wewe. Maandiko yanasema mtu huyu alikwenda hekaluni kwenye nyumba ya Bwana, akaanguka kifudifudi, akawa anaomboleza mbele za Bwana. Kwa nini? Alijua watu hawa ni watu wa Mungu, yeye ndiye anaweza kumalizana nao. Mwenyekiti wa kina mama, unaona wamama kila unavyopanga haipangiki, michango wanatoa wachache, maombi wanakuja wachache. Isikuvunjike moyo kwenda kushtaki kwa mchungaji kiongozi, kwenda kushtaki kwa askofu wa jimbo. Peleka mashtaka yako kwa Mungu aliye hai. Mimina moyo wako pale, mwambie Mungu, wewe ulinipa nafasi hii, wewe ndio ulinichagua Mungu, watu hawa sitawaweza peke yangu, nipe moyo wa upendo kama unavyotupenda sisi. Wewe maana unanyeshea mvua wema na waovu. Bwana, wafungue wanawake hawa, na mimi nipe neema Jehova, nipe moyo mzuri, nipe maneno mazuri, Bwana wafungue. Na kuambia Mungu anaweza. Ezra akaenda kwenye nyumba ya Mungu akaanza kuomboleza. Tusome ile sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ukitaka kupata muda vizuri, kwa sababu nitakuwa na kipindi cha pili mchana, nitakuelezea. Sura ya 9 tutajua mambo yalivyotokea, lakini sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 3 ndio unafika ule wa 4. Biblia inasema hivi: basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama, akilia na kujiangusha kifudifudi mbele ya nyumba ya Mungu, wakamkusanyia katika Israeli wote kusanyiko kubwa sana la wanaume na wanawake na watoto, maana watu hao walikuwa wakilia sana. Hata Shekania mwana wa Yehieli, mmoja wa wana wa Elamu, akajibu akamwambia Ezra, sisi tumekosa, sisi tumemkosa Mungu wetu, nasi tumeoa wanawake wageni na watu wa nchi hizi, lakini kungaliko tumaini kwa Israeli katika jambo hili. Haya basi, na tufanye agano na Mungu wetu kuachana na wanawake zetu na wale waliozaliwa nao, tukilifuata shauri la Bwana wangu na shauri la hao wanaotetemekea amri ya Mungu wetu. Mambo haya na yatendeke kwa kuifuata Torati. Inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe. Haleluya! Kiongozi alifanya nini? Alivunjika moyo. Katika masuala ya uongozi, kuna wakati unavunjika moyo, kuna wakati unakutana na changamoto nyingi sana. Hata mimi kuna wakati nimekutana na changamoto nyingi hizo ambazo nasema hiyo for you ni ministry, hiyo for you ni mpango wa Mulenga, anaharibu FPCT. Sisi wa FPCT hatuna for you. Ikanivunja moyo, nikavunjika moyo, lakini nikarudi kwa Bwana nikamwambia Mungu, hukukosea kunichagua kwa wakati huu, na mimi sitadumu milele kuwa kiongozi. Haya maono ni ya kwako au ni ya kwangu? Nikaomba, nikaendelea kuomba mpaka sasa nikasikia amani moyoni mwangu. Nikasikia Roho Mtakatifu anasema taratibu na mimi, anasema ni mimi niliyokupatia maono hayo, simama, yaeleze maono hayo, yaweke wazi kama mvua, waeleze watu wote, waambie kile ambacho unakiona, waonyeshe, nami nitawaonyesha watu hao. Nimeamua, na nilipoamua kufanya hivyo, nimeona msaada wa Mungu usio wa kawaida. Haleluya. Kuna wakati watumishi wa Mungu mnakutana na changamoto, unavunjika moyo, unaona umebaki peke yako, unaona hata wale uliowategemea hawakuangalii, hawakutazami. Yuko mmoja ambaye yeye macho yake atakuangalia. Nasema yuko mmoja ambaye yeye macho yake atakuangalia. Elekeza moyo wake kwake. Biblia inasema wakati huyu Ezra anaanguka kifudifudi, anainama, anaomba, anaungama dhambi ya watu wa Israeli. Biblia inasema wakati huo anafanya hivyo, ndipo Mungu akawavuta wale watu wote wa Israeli waliokuwa pamoja naye. Biblia inasema wanaume, wanawake na watoto wakaja kwenye nyumba ya Bwana. Biblia inasema ukiona mahali tai wanakusanyika, ujue kuna nini? Kuna mzoga. Kwa hiyo huyu Ezra alipokuwa anaomba kwa Mungu kwamba watu wako Mungu, angalia mambo aliyoyafanya, wameoa wanawake wageni isiyo kawaida, akawa anaungama, Mungu akawasukuma wale watu wakawa wanakuja. Ukiwa unaomba katika nafasi yako ya uongozi, kwenye idara uliopo, kwenye kazi uliopo, kwenye nafasi yako uliopo, Mungu wale ambao ni maadui zako, Bwana atawagusa kule waliko wao wenyewe. Wale waliokuwa kinyume na wewe baadaye watakuja na kusema tusaidie, Mungu wako tunamwamini ndiye. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wanamwambia Ezra, tumekosa sisi, tumeoa wanawake wageni na watoto wetu. Sasa Bwana, kungaliko tumaini katika taifa la Israeli. Usivunjike moyo. Haya mambo yafanywe kulingana na torati ya Bwana. Inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe. Nataka niwaambie viongozi mlioko mahali hapa, inukeni. Shughuli ya kumwinua Bwana katika Ilongero inawahusu ninyi. Nasema inawahusu ninyi. Nasema inawahusu ninyi. Kamati tendaji, inukeni. Mkiwa na askofu, mkiwa pamoja na makamu askofu, mkiwa pamoja na katibu, inukeni kwa pamoja, shikamaneni kwa pamoja. Pamoja na maombi mnayofanya kila mtu vyake vyake, lakini mwe mna maombi kama timu. Wachungaji, viongozi wote mnapatana siku mbili, mtakuja kama ni hapa center, mtafunga na kuomba siku mbili kuutafuta mguso wa Bwana. Hamji hapa kwa semina. Mambo haya yanaanza kupotea siku za leo, na ndio maana wadudu na mahubiri mabaya yanaingia, kwa sababu kanisa nalo linachoka. Mnakutana, mnafunga na kuomba siku mbili, mnautafuta uso wa Bwana pasipo kujali vitanda. Mtalala hapa hapa kwa siku mbili. Mnajua leo Alhamisi hakuna ibada, kesho Ijumaa kutakuwa kuna ibada, mtamaliza mchana mnaondoka. Nataka niwaambie, yule Mungu tunayemwamini lazima ataonekana. Haleluya. Maana shughuli hii inakuhusu. Wanamwambia Ezra, inuka, maana shughuli hii inakuhusu nani? Inakuhusu wewe kiongozi. Hata kama kuna mambo mazuri yataharibika. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uinuke, maana shughuli hii inakuhusu wewe. Hayo ni maono Mungu alinipatia, na hayo maono yanafanya kazi kubwa sana. Tunapomaliza kipindi hiki cha mchana, baadaye tutakaporudi saa 9 sijui saa 8 na tutaendelea na kipindi cha pili. Masuala ya uongozi, maono yetu ya FPCT, malengo yetu ya kuleta mamilioni ya watu kwa Yesu, na hatua 4 ambazo ndio maono ya FPCT: umisheni na uinjilisti, uadilifu na uaminifu. Wanapomwambia inuka, maana shughuli inakuhusu wewe, maana yake uwajibike. Kiongozi lazima awajibike, awe mstari wa mbele, asimame kwa zamu yake. Hatakiwi kuwa na maelezo kwamba unajua kuna huyu alisababisha. Anatakiwa awajibike kwamba hii ni nafasi yangu, lazima niiwajibikie hii nafasi yangu. Ndio maana yake. Halafu wale anaoongoza, ukisoma mahali ile unasema inuka, maana shughuli inakuhusu wewe na sisi tuko pamoja na wewe. Hata wale wanaoongozwa walijua ya kwamba mtu huyu shughuli inamhusu, lakini na sisi tunakuwa pamoja naye. Mkitaka maono ya Ilongero yatimie, lazima ninyi viongozi wote mliokuwa hapa muwe pamoja na uongozi ambao tutauweka kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Mnasimama pamoja na askofu wa jimbo, pamoja na mama askofu wa jimbo, pamoja na makamu askofu wa jimbo, pamoja na katibu wa jimbo. Mnasimama na uongozi wenu. Ni ajabu kama mtakuwa mnaudosoa dosoa uongozi. Sasa kama mimi mzee Lazaro yuko hapa, mzee wangu, kama mimi sasa wa FPCT, wachungaji wengine wanakaa wananiwasa, hatuna askofu, hatuna askofu, huyu sio askofu, haelewi chochote. Unafikiri mambo yatakwenda hivi? Ninyi mkisikia mtu anamwambia huyu sio askofu, huyu hana chochote, si mtaona kumbe tuna mtu bure kabisa hapa? Si ndio ukweli wenyewe huu? Lakini mtakapokuwa mnamuinua kwamba ni askofu wetu, tunamwombea, kama kuna mapungufu mnayaona, ni ya kumsema, ni ya kumpeleka kwa nani? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Njoo hapa mchungaji Mambo. Njoo.
Huyu mchungaji mambo ulimfanya ni Musa. Inua mikono yako juu. Huyu ulimfanya ni Musa. Kutoka 17. Ameinua mikono na fimbo ameishika. Wewe njoo. Wewe uwe Huri. Na wewe mmoja njoo uwe Haruni. Wewe simama hapa. Simama hapa. Na mwingine simama hapa. Wako kwenye mlima. Taifa la Israeli liko kule linapigana na nani? Na Waamaleki. Kiongozi anayeongoza mashambulizi kule ni Joshua. Njoo mchungaji. Wewe simama pale, wewe ni Joshua. Huyu ni Joshua. Amesimama hapo. Anafanya vita na maadui. Lakini connection yake au muunganiko wake unatokea kwa nani? Na Musa muunganiko wake unatokea kwa nani? Unashuka hapa, ukishuka hapa unakwenda kwa nani? Kwa Joshua. Joshua akishika panga, Joshua akiinua panga akipeleka hivi, Waamaleki sijui mia ngapi wamekwisha. Akipeleka hivi sijui Waamaleki wangapi wamekwisha. Lakini nguvu inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Inashuka kwa nani? Kwa Musa, alafu inakuja kwa nani? Kwa Joshua. Lakini mikono, unaona sasa tangu nimemweka mambo, nimeanza kuona anabadilika sura. Kwa sababu gani? Mikono inafanya nini? Inachoka. Teremsha tu mikono yako taratibu. Teremsha tu mikono yako taratibu. Ndio inateremka. Mikono ya Musa inafanya nini? Joshua huko akipeleka panga linakosa watu. Sio, unanielewa ninachozungumza? Panga linafanya nini? Tatizo linatoka wapi? Linatoka kwa Musa. Kwa Mungu hakuna nini? Hakuna tatizo, maana Mungu hachoki, hasinzii. Si ndio eh? Tatizo linatoka kwa nani? Na kwa nani? Sio kwa Musa tu peke yake, na kwa nani? Kwa Huri na nani? Na Haruni, maana hawana macho. Wamekaa tu hawajui kinachoendelea na Musa. Kwa hiyo tatizo liko kwa Musa, amechoka kimwili. Tatizo liko kwa Huri na nani? Na Haruni, nao hawaelewi, wako tu. Wachungaji, viongozi, lazima tuelewane, sisi ni timu moja. Anasema sisi ni timu moja. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Usiondoke. Lakini Haruni, Huri na Haruni walikuwa na macho, wakagundua hapa kuna kitu kinaendelea tofauti huko. Maana ilikuwa ni bondeni, hawa wako mlimani, lakini wana macho ya kilo sawa. Asante, huyu amewahi mapema na huyu akashikilia mikono ya nani? Lazima viongozi tushikiliane. Ay. Haleluya! Kwa sababu kuna udhaifu wa kibinadamu, lakini sio kumnyonyoa. Hafai, hana chochote huyu, maono yake hayajatimia. Si tunaona anababaisha babaisha tu, atazidi kubabaisha mpaka watu watakufa wengi sana. Waliposhika mikono ya Musa, kwa sababu ni udhaifu wa mwanadamu, na Musa akubisha, msinishike mimi ni mtumishi wa Bwana, msiniguse mpaka mafuta wa Bwana. Hiyo ni roho ya mapepo hiyo. Akanyenyekea. Haleluya! Kazi huko kwa Joshua inafanya nini? Inaendelea. Haleluya! Huo ndio uongozi unavyokwenda. Na hapo ndipo utakuta amani ya Bwana inatulia. Na hapo utaona Mungu anafungua njia, anafungua milango. Biblia inasema ile kazi ikafanyika vizuri, na Mungu akasema jambo hili liandikwe liwe ukumbusho. Na sisi tuko pamoja na wewe. Si ndio maana yake? Na sisi tuko pamoja na nani? Na wewe. Maana yake tutakushika, tutakuinua, tukiona umechoka tutakutia moyo. Wapigieni makofi ya watumishi wa Bwana. Naomba kupumzika. Naomba Joshua uje. Ndio maana ya wale watu wanamwambiaje Ezra, na sisi tuko pamoja na wewe. Kama tusipokuwa pamoja na viongozi wetu kuanzia ngazi ya taifa, kama tusipowashika, mjue tutaumia. Yeye Mungu hana shida. Nilikuwa nawafundisha wamama mahali fulani na watumishi wa Bwana. Nikamwambia sasa hivi serikali yetu ina rais mwanamke. Sasa mkiwa ninyi wenyewe mnamkosoa mwanamke mwenzenu, tena hata ninyi mliookoka, mnafikiri tutafanikiwa? Nasema mnafikiri tutafanikiwa? Amewekwa na Mungu kwa majira haya. Kwa hiyo lazima tumuombee. Hata wengine mnaitikia kidogo kidogo kwa sababu na nyinyi mnamkosoaga. Lazima tufanye nini jamani? Tumuombee, maana tusipomuombea si mikono itashuka chini. Maana yake tutapigwa. Tumuombee, ni mwanamke lakini tumuombee kwamba Mungu ndo ametupatia.
Tunampenda sana Magufuli, Magu tulikuwa tunampenda, lakini Bwana amemchukua ameenda. Na unajua kwa nini alienda? Alikuwa anatangaza kila siku, mtanikumbuka mimi, mtanikumbuka, na kanisa likafungwa macho. Hatukutambua hata na mimi. Kwa nini huyu mtu anarudia rudia haya maneno kila mara? Tungejua tungemshika kwenye maombi. Tungemshika. Sisi tunafurahia tu, amesimamisha hiki, amemtoa mtu kazi, sijui anajenga reli, sijui anafanya hivi, tunasikia raha. Lakini kila siku akija sasa, mtanikumbuka mimi nikiondoka hapa mtanikumbuka. Kumbe alikuwa anatupa ishara fulani kwamba jamani, mimi naona muda wangu wa kuishi umeisha. Tungekubali, tungejua makanisa yote tungeenda mbele za Mungu. Kwa nini Mungu mtu huyu atuambie namna hii? Tunaomba Mungu atimize kusudi lake, na kwa Mungu yote yanawezekana. Kanisa tukapigwa bao, akaenda boom, ghafla kama ndege alikuwa kwenye mikono, akapuruka. Sasa tumempata Mheshimiwa Suluhu Samia Hassan Suluhu, tumuombee. Ni sisi tutakayefanya mikono yake inapochoka, tukiishika Mungu atamsaidia. Haleluya. Na sisi tuko pamoja nawe. Oh, tutaendelea kipindi cha pili. Kwanza inuka. Ukishainuka, wale ambao wamekwambia inuka na wewe unainuka sasa. Alafu anakuambia na sisi tuko pamoja, kwa sababu shughuli hiyo inakuhusu. Na mimi nimeinuka, nataka tuhakikishe kwa neema ya Mungu maono haya yanatimia. Nasema maono haya yanatimia. Tusimame tumshukuru Mungu.